Ni Marioo anaonekana, lakini kama Marioo fake hivi.
Ya WhatsApp.
Paula iko wapi bwana?
Ah, Paula yupo nyumbani.
Eh?
Paula yupo.
Kwa huyu ndo nani? Huyu ndo wa kumuita nani Maduka, huyu ndo nani huyu?
Ah, huyu mwanangu sana familia huyu.
Haba ndo huyu.
Ah, hao wote wanangu hao.
Eh? Hebu tuambie bana, labda kuna vyovyote mmezungumza na jamaa na vitu kama hivyo, Omari kama mwenyewe.
Ah, hapana, sijaongea naye chochote, lakini kwamba kila kitu nahisi ndio ninavyoona hivi.
Okay. Okay. So unajisikiaje wengi wanapokufananisha na Marioo?
Ah, naweza nikasema nahisi furaha kwa sababu Marioo ni mtu maarufu, mtu mkubwa, anajulikana. Yes, ni msanii mzuri.
Okay. Kwa hiyo kwenye albamu yake hii ambayo ni inatamba sasa hivi God Son, kwenye playlist yake ni ngoma gani ambayo unaikubali sana wewe?
Kwangu mimi zote ni hiti kwa sababu
Ambayo unaweza kuimba ni ipi labda tusikie kidogo sauti na nini eh?
noma.
Eh, kama ipi labda?
Hapana, kuimba siwezi, lakini kwamba in short amefanya kitu kizuri, kitu kimeonekana, tunashukuru, tuna support yake tumeiona, tunajua ana kitu bro.
Okay. Basi haina shaka bosi wangu. Poa.
Hamna noma.
Kwa hiyo ndo Maduka huyo. Haina noma. Mwanya naona watoto wanakusifia sana Mwanya ndani hapa. Uwepo wako chini mpaka juu.
Wananisikia
Yeah.
Na mimi hapa niko kwenye red carpet kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao watakuwa wamefika hapa kuongea nao.
Eh?
Hebu tuoneshe bwana juu mpaka chini, mimi nimemkalisha bwana. Nimemkalisha bwana. Mr. Mwanya, ni mwingi.
Ambia ndugu yangu, unyama ni mwingi.
Umewahi ndugu yangu, unajua sio kawaida kuwaona wasanii watu maarufu.
Nafasi. Huyu baba ana miziki mizuri, sijui unanipata vizuri. Alafu pia leo hakuna sehemu yote ya kwenda. Kwa hiyo humu ndani unaweza ukalipa pesa na ukakosa nafasi. Ndio maana nimeamua niwahi zangu. Yaani nyimbo ni nzuri hizo, ndio maana nimeamua niwahi mimi nikapata nafasi ya kusikiliza nyimbo.
Pale unaona vizuri nadhani The Godson album ngoma ziko 17. Ngoma zako tatu pendwa katika ile album, yani kwa siku wache kusikiliza.
Na pale kuna Nairobi, kuna Soba na kuna Pini. Ila sasa ile albamu ile ilivyo, huwezi ukaskip nyimbo hata moja. Sema kwa sababu umeniuliza nyimbo tatu. Maana nimekujibu hivyo hivyo tatu tatu. Ila albamu ile ni tofauti na albamu za hawa watu wengine wengine hawa ambazo unaweza ukaskip. Albamu unajua zimetoka nyingi mwezi wa 12.
Lakini hii The Godson
Hii huwezi ukaskip nyimbo hata moja hiyo albamu.
au sio?
Wallahi nakwambia.
Kwa hiyo leo pale ni shangwe juu ya shangwe.
Ah, mwanzo mwisho.
Mimi nataka utuambie leo hii hapa dress code yako imecost shilingi ngapi? Sitaki kujua hii shilingi ngapi, shilingi ngapi, yani kwa ujumla.
Hii 650,000.
Wewe mwenyewe umecheka.
650,000, mimi nakuambia ukweli, vitu vya ukweli, 650,000. Si vyote.
Vyote.
650,000.
Vipi mwanangu, au ndo Marioo feki? Eh? Eh? Mr. Mwanya umeona Marioo huyo?
Ana shida huyo.
Eh?
Eh? Unajua usaidi unakuwa ni
Eh.
Mbona amewahi sasa?
Mr. Mwanya huyu ni Marioo kweli?
Paula. Anaitwa manager good day. Kama kama. Nataka nipige picha hapa. Basi hapa nipige picha. Hapa nipige picha.
Yes, Mr. Mwanya anaamua kuikumbatia albamu ya Marioo kabisa. Kwamba na appreciate. Na anadai kwamba amekula pamba kali nini. Unyama ni mwingi. Yeah. Eh?
Pige picha hapa.
Eh. Yes, ni Marioo anaonekana lakini kama Marioo fake hivi.
Ya WhatsApp.
Paula iko wapi bwana?
Ah, Paula yupo nyumbani.
Eh?
Paula yupo.
Kwa huyu ndo nani? Huyu ndo wa kumuita nani Maduka, huyu ndo nani huyu?
Ah, huyu mwanangu sana familia huyu.
Haba ndo huyu.
Ah, hao wote wanangu hao.
Eh? Hebu tuambie bana, labda kuna vyovyote mmezungumza na jamaa na vitu kama hivyo, Omari kama mwenyewe.
Ah, hapana, sijaongea naye chochote, lakini kwamba kila kitu nahisi ndio ninavyoona hivi.
Okay. Okay. So unajisikiaje wengi wanapokufananisha na Marioo?
Ah, naweza nikasema nahisi furaha kwa sababu Marioo ni mtu maarufu, mtu mkubwa, anajulikana. Yes, ni msanii mzuri.
Okay. Kwa hiyo kwenye albamu yake hii ambayo ni inatamba sasa hivi God Son, kwenye playlist yake ni ngoma gani ambayo unaikubali sana wewe?
Kwangu mimi zote ni hiti kwa sababu
Ambayo unaweza kuimba ni ipi labda tusikie kidogo sauti na nini eh?
noma.
Eh, kama ipi labda?
Hapana, kuimba siwezi, lakini kwamba in short amefanya kitu kizuri, kitu kimeonekana, tunashukuru, tuna support yake tumeiona, tunajua ana kitu bro.
Okay. Basi haina shaka bosi wangu. Poa.
Hamna noma.
Kwa hiyo ndo Maduka huyo. Haina noma. Mwanya naona watoto wanakusifia sana Mwanya ndani hapa. Uwepo wako chini mpaka juu.
Wananisikia
Yeah.
Na mimi hapa niko kwenye red carpet kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao watakuwa wamefika hapa kuongea nao.
Eh?
Hebu tuoneshe bwana juu mpaka chini, mimi nimemkalisha bwana. Nimemkalisha bwana. Mr. Mwanya, ni mwingi.
Ambia ndugu yangu, unyama ni mwingi.
Umewahi ndugu yangu, unajua sio kawaida kuwaona wasanii watu maarufu.
Nafasi. Huyu baba ana miziki mizuri, sijui unanipata vizuri. Alafu pia leo hakuna sehemu yote ya kwenda. Kwa hiyo humu ndani unaweza ukalipa pesa na ukakosa nafasi. Ndio maana nimeamua niwahi zangu. Yaani nyimbo ni nzuri hizo, ndio maana nimeamua niwahi mimi nikapata nafasi ya kusikiliza nyimbo.
Pale unaona vizuri nadhani The Godson album ngoma ziko 17. Ngoma
Marioo feki. Mr. Mwanya, umeona Marioo huyo?
Ana shida. Au eh? Mbona amewahi sasa?
Mr. Mwanya huyu ni Marioo kweli?
Paula yuko wapi? Paula. Anaitwa manager good day kama kama. Nataka nipige picha hapa. Basi hapa nipige picha. Hapa ndo penye picha.
Yes, Mr. Mwanya anaamua kuikumbatia albamu ya Marioo kabisa. Kwamba na appreciate. Na anadai kwamba amekula pamba kali nini. Unyama ni mwingi. Yeah.
Piga picha hapa.
Yes, ni Marioo anaonekana lakini kama Marioo feki hivi.
Yeah, what's up?
Paula yuko wapi bwana?
Paula yupo nyumbani. Paula yupo.
Kwa huyu ndo nani? Huyu ndo wa kumuita nani Maduka, huyu ndo nani huyu?
Huyu mwanangu sana familia huyo.
Hapa ndo huyu.
Hao wote wanangu hao.
Hebu tuambie bana, labda kuna vyovyote mmezungumza na jamaa na vitu kama hivyo, Omari kama mwenyewe.
Hapana, sijaongea na chochote, lakini kwamba kila kitu nahisi ndo ninavyoona hivi.
Okay. So unajisikiaje wengi wanapokufananisha na Marioo?
Naweza nikasema nahisi furaha kwa sababu Marioo ni mtu maarufu, mtu mkubwa, anajulikana. Yes, ni msanii mzuri.
Okay. Kwa hiyo kwenye albamu yake hii ambayo ni inatamba sasa hivi God Son, kwenye playlist yake ni ngoma gani ambayo unaikubali sana wewe?
Kwangu mimi zote ni hiti kwa sababu
Ambao unaweza kuimba ni ipi labda tusikie kidogo sauti na nini Kama ipi labda?
noma. Hapana, kuimba siwezi, lakini kwamba in short amefanya kitu kizuri, kitu kimeonekana, tunashukuru, tuna support yake tumeiona, tunajua ana kitu bro.
Okay. Basi haina shaka bosi wangu. Poa.
Hamna noma.
Kwa hiyo ndo Maduka huyo. Haina noma. Mwanya, naona watoto wanakusifia sana Mwanya ndani hapa. Uwepo wako chini mpaka juu.
Wananisikia nini?
Yeah.
Na mimi hapa niko kwenye red carpet kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao watakuwa wamefika hapa kuongea nao. Hebu tuoneshe bwana juu mpaka chini, mimi nimemkalisha bwana. Nimemkalisha bwana. Mr. Mwanya, ni mwingi.
Ambia ndugu yangu. Unyama ni mwingi.
Umewahi ndugu yangu, unajua sio kawaida kuwaona wasanii watu maarufu.
Nafasi. Huyu baba ana miziki mizuri, sio unanipata vizuri. Alafu pia leo hakuna sehemu yote ya kwenda. Kwa hiyo humu ndani unaweza ukalipa pesa na ukakosa nafasi. Ndio maana nimeamua niwahi zangu. Yaani nyimbo ni nzuri hizo, ndio maana nimeamua niwahi mimi nikapata nafasi ya kusikiza nyimbo.
Pale unaona vizuri nadhani The Godson album ngoma ziko 17. Ngoma zako tatu pendwa katika ile album, yani kwa siku wacha kusikiliza.
Na pale kuna Nairobi, kuna Soba na kuna Pini. Ila sasa ile albamu ile ilivyo, huwezi ukaskip nyimbo hata moja. Sema kwa sababu umeniuliza nyimbo tatu. Maana nimekujibu hivyo hivyo tatu tatu. Ila albamu ile ni tofauti na albamu za hao watu wengine wengine hao ambazo unaweza ukaskip. Albamu unajua zimetoka nyingi mwezi wa 12.
Lakini hii The Godson
Hii huwezi ukaskip nyimbo hata moja hiyo albamu.
au sio?
Wallahi nakwambia.
Kwa hiyo leo pale ni shangwe juu ya shangwe.
Ah, mwanzo mwisho.
Mimi nataka tuambie leo hii hapa dress code yako imecost shilingi ngapi? Sitaki kujua hii shilingi ngapi, shilingi ngapi, yani kwa ujumla.
Hii 650,000.
Wewe mwenyewe umecheka.
650,000, mimi nakuambia ukweli, vitu vya ukweli, 650,000. Si vyote.
Vyote.
650,000.
Vipi mwanangu, au ndo Marioo feki? Mr. Mwanya, umeona Marioo huyo?
Ana shida. Au eh? Mbona amewahi sasa?
Mr. Mwanya huyu ni Marioo kweli?
Paula yuko wapi? Paula. Anaitwa manager good day kama kama. Nataka nipige picha hapa. Basi hapa nipige picha. Hapa ndo penye picha.
Yes, Mr. Mwanya anaamua kuikumbatia albamu ya Marioo kabisa. Kwamba na appreciate. Na anadai kwamba amekula pamba kali nini. Unyama ni mwingi. Yeah.